Mimi kwa jina naitwa Saidi Bandae, ni katibu mtendaji wa asasi inaitwa Gift of Hope Foundation. Sisi tunajishughulisha na intervention hizi zinazoendana na matumizi ya dawa za kulevya. Tunazuia watu wasitumie, tunawaingiza wale ambao wametumia kwenye harm reduction kupunguza madhara, lakini tunashirikiana na wadau na ndio maana tuko hapa. Lakini hizi unaweza ukaona zile ni zile za kuzuia watu wasitumie. Tunaenda kwenye mashule, kwenye jamii kama hivi, lakini hii hapa tunahamasisha kwa viongozi kama nyinyi kutengeneza sera rafiki kwa ajili wale ambao wameshaacha matumizi ya dawa za kulevya waingie kwenye shughuli za kiuchumi. Na ndio maana hapa tumekusanyika wadau, kuna wanaofanya stadi za kazi, stadi za maisha. Kwa hiyo tunafanya linkage baada ya wale waliokuwa kwenye tiba. Lakini kwa hao ambao wakuzuia, tuna wadau ambao wanawafundisha madhara ya dawa za kulevya na wasitumie. Na hii ni miongozo ambayo tunaitumia kwa sababu tunaendana na serikali vile inavyotaka, tunatumia miongozo. Sitokuwa na mengi sana kwa sababu najua nilikuja kwako Tanga, tuko vizuri, tunapambana. Zaidi ni uhitaji wa maeneo mengine, kunahitajika huduma. Huduma iko Tanga jiji. Kwa hiyo huko Mkinga, Korogwe, Muheza hamna huduma, ni wa Muheza na Pindo ya upcoming. Lakini tumeenda kwenye wilaya nyingine kusoko zuri, tunahitajika huduma. Nashukuru sana, karibu kwenye mada yetu.